Siku 100 za kwanza barabara itachimbwa, greda nitaendesha mwenyewe. Barabara zitachimbwa, zitatoboka.
Kuna zahanati inaitwa Pandisha pale, bila Masumbuko isingekuwepo pale, na huduma inapatikana pale, hakuna shida yoyote. Na wakati nilipokuwepo diwani, barabara, maji yalikuwa yanapatikana, vitu vyote vilikuwa vinapatikana. Na hata hivyo haitoshi, nikaona hapana, hebu hii Bagamoyo iwe makao makuu ya wilaya. Nikafanya mipango mpaka boma nikalipeleka wapi? Bagamoyo. Boma la mkuu wa wilaya liko Bagamoyo, boma la halmashauri liko Bagamoyo. Kwa hiyo wana Bagamoyo tujivunie kwamba ni makao makuu ya halmashauri. Bagamoyo nilikuwa na njozi zangu ambazo tayari tuliweka kama mpango kazi wakati wa Bagamoyo, lakini zilikatizwa 2020 kura zangu ambapo pale zilikuwa hazijatimia. Sasa ninaomba nipeni kura tena nikayafanye yale ambayo nilikuwa ninayafikiria. Zahanati haitoshi, kunatakiwa kuwe na kituo cha afya pale, na nafasi hiyo ipo na uwezo upo, nitajenga hoja na tutafanikiwa. Kata ya Bagamoyo milioni 400 imetoka halmashauri kwa ajili ya mikopo ya kina mama na vijana na watu walemavu, na hiyo mikopo hawajaipata wala hawajafaidi chochote. Kuna nini? Ile ndio makao makuu ya wilaya bwana, lazima watu wangu hiyo mikopo muipate. Baada ya hapo, ninaomba kwa ridhaa yenu wana Bagamoyo, nipeni kura zenu ili njozi zangu zile ambazo nilikuwa ninazifikiria nizifanye ziende zikafanyike. Mimi napenda sifa sana, na sifa ninayopenda ni ile ya maendeleo. CCM oye! Msihangaike, msibabaike, msiende kundi lolote, nendeni kwenye kata kwa maendeleo kwa Mheshimiwa Masumbuko.
Tunafahamu fika matatizo ya kata ya Bagamoyo. Pengine nidiriki kusema wazi kwamba ndio kata ambayo ina changamoto kuliko kata zote 23 za wilaya hii. Tutasema mengi, lakini hakika hakuna kitu ambacho kimetoboka. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa jitihada za kila namna walizofanya katika kuleta maendeleo kwenye kata hii. Lakini lazima tuseme ukweli kwamba maendeleo kwa kutegemea serikali peke yake bado nahitaji nguvu ya ziada. Ndugu zangu, kero ziko nyingi, changamoto ziko nyingi. Ninaiona Bagamoyo ambayo haina ajira kwa vijana. Ninaiona Bagamoyo ambayo ina vijana mpaka leo wanazurura kwa sababu hawana kazi. Naona vijana wa Bagamoyo ambao hawana mikopo ya kuridhisha. Naona vijana wa Bagamoyo ambao hawajui asubuhi na jioni wanakula nini, wanalala wapi. Ukitaka kuamini, nenda kwenye nyumba lolote la disco, nenda kwa kauli njema, nenda mahali angalia. Ukishaingia ukumbini, chagua watoto walioko vijana wanaocheza. Robo tatu ni vijana wa Bagamoyo. Kwa nini? Hakuna kazi maalum vijana inayotoa jasho ili waone jinsi gani ya kupata riziki. Badala yake wanazurura ovyo, uvutaji wa bangi na vitu vingine ambavyo havina maana. Ndugu zangu, tunaiona Bagamoyo ambayo haina zahanati, haina hospitali nzuri, haina vituo vya afya. Naiona Bagamoyo ambayo haina maji, ni uongo. Yako wapi maji sasa hivi? Ukienda hata nyumbani kwako hayapo. Leo ni wiki. Kwa nini? Naiona Bagamoyo ambayo inahitaji vijana kupata mikopo ya riba nafuu. Naiona vijana ambayo mitoto ambayo, naiona Bagamoyo ambayo akina mama wanateseka. Naiona Bagamoyo ambayo haina shule ya msingi na shule ya msingi moja iliyojengwa mwaka 1970, mwenyekiti akiwa anaitwa Majeshi, mpaka leo yuko, Mungu amemsaidia. Haijawahi kukarabatiwa mpaka leo hiyo shule. Tuna laana gani? Naiona Bagamoyo ambayo haina makanisa, naiona Bagamoyo ambayo haina misikiti. Ndugu zangu, naitwa Patrick Kimaro, nitumeni kazini nikafanye. Miezi siku 100 za kwanza barabara itachimbwa, greda nitaendesha mwenyewe. Barabara zitachimbwa, zitatoboka. Mimi naomba kura zenu, nitumeni kazini nikafanye kazi.
Kwenye kipindi cha miaka 5 nimefanikiwa kuleta madarasa 11, sekondari madarasa 10, lakini shule ya msingi Tumepata darasa moja jipya. Na kwenye michango hii yote hatujawahi kumchangisha kwenye miradi hii yote ya madarasa, hatujawahi kumgusa mwananchi kumchangisha senti yoyote, isipokuwa nyinyi mlituunga mkono, mlituunga mkono kwenye nguvu kazi tu. Hivyo kesho kutwa tunaenda kupiga kura za maoni, nikishukuru chama changu, kati ya majina yaliyorudi na la kwangu pia limerudi. Ninaomba tena ridhaa yenu. Yale niliyoomba kipindi nikiwa 2020 nimetekeleza kwa asilimia zaidi ya 80. Kwa hiyo wakati mmenipa ridhaa yenu sikukosea. Hivyo ndugu zangu, naombeni kura kwa yale machache yaliyobaki ili niweze kuyakamilisha. Halipo hili nimelitekeleza kipindi nikiwa diwani kwa miaka 5. Lakini wakati pia naingia kulikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara zaidi ya kilomita 10 kwa miaka 5 zimetumika, na tumeziona barabara mpya na za zamani zimekuwa zikiboreshwa. Lakini pia kwa miaka 5 hii ambayo nimemaliza, tumefanikiwa kupokea nguzo zaidi ya 250 kwa ajili ya umeme wa REA kwenye mitaa yote minne nimegusa. Hivi tunavyoongea tuna changamoto ya nguzo 100 tu, na tukifanikiwa kupata nguzo 100 kwa viongozi watakaokuja kupatikana hapo, tutakuwa tumemaliza changamoto ya umeme kwenye kata ya Bwagamoyo. CCM oye!